Jijini Dodoma tena. Serikali imeingia mikataba ya kusitisha matumizi ya zebaki mercury katika uchenjuaji wa dhahabu ikijielekeza katika matumizi ya mitambo ya kisasa ya kusafisha madini hayo. Kauli hiyo imetolewa Julai 21, 2025 jijini Dodoma na Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martine Shigela, ambapo amesema kuwa makubaliano ya mikataba hiyo yanaeleza kuwa ifikapo mwaka 2030 matumizi ya kemikali hizo za zebaki ambazo zina madhara makubwa kwa binadamu yatakuwa yamesitishwa kabisa. Kutokea hapo Dodoma tupate kusikia taarifa hii kiundani zaidi.
Mikataba ya kututoa kwenye matumizi ya mercury, kwa sababu mercury inatuletea changamoto kwenye afya. Na nyinyi mnafahamu zamani uchenjuaji wa dhahabu ulikuwa unachenjuliwa kwenye makarai na mnatumia mercury, mnakwenda kwenye mito, na hivyo kunakuwa na pollution kubwa sana mazingira. Mito yetu, maji yetu, viumbe hai vya majini, vyote vinaathirika kwa namna moja ama nyingine, na wanadamu wakati mwingine wanatumia maji, mifugo. Kwa hiyo tumekuwa na jitihada kubwa sana za kutoka kwenye mercury, kwa sababu ni moja ya eneo ambalo Mheshimiwa Rais ameona lina madhara makubwa kwa wananchi wetu, ni madhara kwa mazingira, na kwa kweli inatuweka kwenye hatari kubwa sana. Na ndio maana tumeweka jitihada ifikapo 2030 tuondoke kabisa kwenye matumizi ya mercury, tuingie katika matumizi ya teknolojia ya kisasa. Ndio maana mwaka 2021 tulikuwa na mitambo ya kuchenjua dhahabu ya kisasa. Mitambo ilikuwa inaitwa CIP. Ilikuwa mitambo 10, na leo mwaka 2025 mitambo imefikia mitambo 23. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kuyafikia. VAT leaching, hizo ni teknolojia. CIP ni mtambo mkubwa kidogo wa kisasa zaidi. VAT leaching ni mtambo ambao hata wachimbaji wetu wanauweza. Tumetoka kwenye VAT leaching mwaka 2021 tulikuwa na VAT leaching 74. Leo tunavyozungumza tumefikia VAT leaching 303. Lakini vile vile tumekuwa tukizalisha dhahabu. Nyinyi mnafahamu kwamba dhahabu inapozalishwa, wakati mwingine wanaita ile dhahabu inapochenjuliwa kutoka kwenye udongo inapatikana dhahabu, bado inaitwa ile ni raw, yani haijawa tayari pure gold. Kwa hiyo ndio maana sometimes kuna changamoto kidogo ya VAT, kwamba watu wana raise VAT mahala ambako bado that gold is bado ni raw, kwa sababu haijawa refined kutoka kwenye pure gold, ipatikane pure gold. Na hivyo tumewezesha kwanza kujengwa kwa kiwanda kikubwa sana cha GGR au Geita Gold Refinery. Ndio ina separate yale madini mengine ya copper, sio ya silver, sio ya nini, inaifanya gold iende kwenye 99.99%. Na hiyo ndio inatuwezesha sisi kuingia kwenye biashara ya dhahabu duniani, kuweka hifadhi ya dhahabu. BOT wananunua dhahabu, hawanunui ile gold ambayo ni raw, wanaenda kwenye kurefine, na unapo refine kupitia Geita Gold Refinery ndio inakuwezesha sasa kuchukua dhahabu yetu na kuhifadhi kwenye soko la dunia kule Uingereza. Na hapo sasa unaweza ukawa una negotiate na wenzako katika table ambayo mnaheshimiana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaheshimika sana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma ndio inatamatisha taarifa za kitaifa kwa asubuhi ya leo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutakuwa ni wasaa mzuri wa kusikia yale mengi ambayo tumekuandalia katika habari za kimataifa.